Kasaco TV, we make it happen.
Yes, ujambo na karibu moja kwa moja kambini Nyarugusu, ni mkoa wa Kigoma. Katika pembe moja huku ya mkoa huu kunapatikana kambi ya wakimbizi Nyarugusu, ambapo leo tunashuhudia mchezo wa kibabe kabisa, ni El Clasico, mchezo wa AB3 ABEILLES dhidi ya SD Sport. Ni mahasimu wa kutosha na wa muda mrefu, na leo wanakuja katika hatua ya mtoano kutafuta pointi tatu muhimu za kumsogeza mtu mmoja na kumwacha mtu mwingine katika majonzi na mwingine akiwa kwenye furaha. Ni S ya pili dhidi ya Magodifaza wa S ya tano ambao wanapenda kujiita Habei, lakini pia tayari wapo katika kila mtu nafasi yake kuchukua namna zile ambazo zinaweza kuwafanya kuibuka washindi katika mchezo wa 90 za maangamizi. Hizi ni 90 za moto, 90 za kwenye tanuru la moto. S ya pili wanaongozwa na Sumail Navas ambaye hupenda kujiita Navas hivyo kama sanamu yake, lakini pia kuna mchezaji Donat ambaye ni usajili kutoka Otra, lakini pia kuna Simba ambaye ni msajili tena kutoka Otra, lakini kuna Doto ni msajili huyu tupo naye siku zote hapa. Kuna Charles Khalifa Blokele Jalu pembezoni kule, kuna Shomari Kapombe Shomiza Way. Katikati mwa uwanja kuna Pipen Khalifa, kuna Zulu Daudi, kuna Esambo, kuna Andre Munga Pirlo, huku AB3 ABEILLES wakiongozwa na Samuel Joseph kama namba moja, kuna Ese Tungano huyu anachukua nafasi ya namba mbili, kuna Asa Msembwa namba nne, kuna Benton Dieudonné namba tano mgongoni, kuna Joseph Mbonye namba tatu mgongoni, kuna Jamba Tauka 18 mgongoni, kuna Jonathan Mbilizi namba mbili mgongoni, kuna Matongo Emmanuel namba sita mgongoni, kuna Ali Puis namba 13 mgongoni, kuna Dishon Gelana 17 mgongoni, kuna Asende Echa 15 mgongoni. Tayari 90 za maangamizi zimeanza na kumetafsirika madhambi, wananufaika Magodifaza wa zoni ya tano. Katikati mwa uwanja Jamba imeinuliwa kwa juu na kutafuta njia za kupita. Imewekwa pasi moja nzuri, ni viwango. Shomari Kapombe ameikataa. Doto ameisogeza katika njia za kupita. Msambia anaisogeza kwake Amuri Amri, password namba mbili mgongoni, Amuri Amri. Bado kuna ukuta wa AC, lakini anajaribu kumdanganya Amri Amri. Tafuta jicho la box liko wapi, lakini kuta Doto Dona anaitafuna vizuri na kutafuta njia ziko wapi katikati mwa uwanja, ni kama samaki kwenye maji. Anaisogeza pass kijiko Pipen Khalifa unaotafutwa, lakini bado hali ni gumu kwake. Samuel Joseph uzi namba moja mgongoni, ambaye ni mbadala wa Courtois ambaye anapenda kujiita hivyo, lakini jina lake anaitwa Deza Save au unaweza kumuita Hair Save. Katikati mwa uwanja tena nayo mali anaisogeza Mtongo Emmanuel, lakini imekataliwa katikati mwa uwanja. Jonathan anaisogeza pasi Rula, lakini ni katika njia ngumu kweli kweli. Anaitwa Sumail Kapombe, Show me the way. Doto ana press na mali lakini amechezwa madhambi, ni free kick, wanakwenda kunufaika S ya pili Magodifaza wa zoni ya nne ambao wanahitaji kuondosha rekodi ambayo wametanguliwa na hawa AB3 ABEILLES. Wametangulia kwa michezo miwili wakiwa wao ndio maongozi, wamedroni michezo miwili na S ya pili wameshinda mchezo mmoja, huku nafasi nzuri katika jicho la box imechezwa hida katika namna ya kupunguza jahazi. Emmanuel Joseph anayo kabumbu na anatafuta wapi pa kuipenyeza.
Chupa ingine nani? Ile zaga ya misho. Njoo ichukue ma system peta.
Imewekwa heda tena katikati mwa uwanja, wanayo mali na wanatamba nayo. Anasogea na mali Matongo Emmanuel ameiweka katika njia za kupita, nafasi nzuri Ali Puis weka pasi moja nzuri, lakini bado haijaona uzuri ule ambao una matokeo chanya. Goal kick
Oa. Nifanye nihamishie humo, si unaelewa mazingira?
katika njia za kupita. Andre Munga Pirlo amepata dhahabu matopeni. Munga Pirlo mtaalamu kweli kweli, mwili wa dhahabu, amekuwa na wakati mgumu katika michezo kadhaa ya nyuma. Andre Munga Pirlo cheza back pass katika uwanja kwake Samba, usajili kutoka kwa walinzi wa maji. Munga Pirlo tena amepokea dhahabu, lakini imekuwa ni pasi mkaa, mali ni ya kurusha, wananufaika Magodifaza wa zoni ya tano. AB3 ABEILLES
Babake watu wote.
Benton Kile Kibwana imesogezwa tena, Doto ameijibu wa kwanza. Uwanjani kukiwa kuna utulivu wa hali ya juu, watu wakija kushuhudia kabumbu ya kutosha kweli kweli. Mchezo ambao ni wa historia. Pipen Khalifa Khalifa tena anapenyeza na mali Khalifa Jamba anamwekea mkono, mwamuzi anasemaje? Amechezwa madhambi Pipeni Khalifa. Wananufaika S ya pili kwa free kick, eneo zuri kweli kweli kutafuta nyavu za Samuel Joseph.
Ule wangeni wa michezo yose chumba kika chao chanywa.
Cheno michezo yose
Ona mchezo kama bo endeli ina bino kuba mchezo wangeni michezo yose bashindi.
Sidi na ete.
Iko ndu aba.
Free kick amesimama Simba, usajili kutoka Otua imesogezwa kwenye jicho la box na kucheza heda ndani ya 18 imeondoshwa. Joseph ana control Alei Esambo anamtafuna vizuri Alei anaisogeza kwake Amri. Jicho la box liko wapi? Pipeni Khalifa, mawasiliano yamekataliwa. Doto ameisogeza kwa heda katikati mwa uwanja. Jonathan tayari kuna madhambi yametafsirika, wananufaika Abetrahabe ya Magori Fasa wa zone ya 5. Mchezo bado una dakika changa kweli kweli, bado una matokeo ambayo si rafiki kwa kila mmoja. Ni free kick. Kabumbu imesogezwa katika eneo la hatari. Pipen yuko wapi? Lakini Charles Khalifa tayari yuko chini, huku mwamuzi akitafsiri kwamba ni yeye amefanya ujanja na uelekeo wa kabumbu ni kutafuta lango lao. Ni kwake Sumail Navas save. Michezo tena, Simba anamtafuta Pipen Khalifa, yuko wapi? Amecheza heda. Benton kile kibwana anatembea na mali na kuisogeza, lakini haijawa na mafanikio. Inachezwa Zulu Dahudi, weka kamba kutafuta Samuel, lakini jaribio lake limekuwa ni off target. Nzuri kweli kweli, lakini matokeo yake ni hasi na si chanya. Hasi na chanya ni Kiswahili, kwa Kifaransa wanasema plus mwe. Ukisikia mwe hiyo ni hasi, ukisikia plus hiyo ni chanya. Wengi wetu mnaotufuatilia Kiswahili ni kigumu sana kwa upande wenu. Update tena, Doto imesogezwa tena katika njia za kupita, imewekwa heda na Charles Khalifa na control Esambo, back pass katika njia za Sumail Kapombe. Esambo tena anaisogeza kumtafuta Dulu Daudi, anaisogeza Pepeni Khalifa ameipata, ameiacha kwake Zulu Daudi. Zulu Daudi anaisogeza, lakini amekutana na kuta kile kibwana. Mali katika njia za kupita imesogezwa, imejibiwa kwa hida, lakini ni kwa faida. Anayo kabumbu na anatamba nayo Alei, ameichukua Simba, mchezaji mgumu kweli kweli. Nafasi nzuri kwake Agrey Amri, jaribu kuizamisha kwake Sambo, lakini hali imekuwa ngumu. Jonathan amedanganyika mtu na amekubali kabumba nayo Matengo Emmanuel. Jonathan Matengo Emmanuel tena Jonathan, lakini mwamuzi tayari amepeleka pumzi ya moto, amesema kuna madhambi yamechezwa huku wananufaika Magori Faso wa zone ya 5. Matengo Emmanuel anasimama Dishon Gelana, mguu wa kushoto wa dhahabu, imesogezwa kwenye jicho la box na wa kwanza Simba ameonekana. Amri hata back pass kwake Dona, anaipokea dhahabu Esambo na kuisogeza katika njia za kupita, pasi imekuwa ni mkaa, kabumbu ni ya kurusha, ananufaika Jamba, amemwachia naoza wake Ese Imesogezwa tena under control. Dishon Gilana Esi ameisogeza. Jonathan anayo kabumbu na anatafuta 18 ziko wapi Jonathan? Weka v pass eneo zuri, amekataa Doto. Imechezwa Haida tena. Eneo zuri pembezoni mwa uwanja, weka kamba, lakini bado hali ni gumu. Hakuna faida katika ile ambalo limefanywa. Mali imeanza. Sumail Kapombe Shomize way hacha mali safi kwake Pipen Khalifa. Mali imeondoshwa nje, imewekwa tackling moja nzuri sana na kile kibwana Benton. Watu zaidi ya 3,000 wakiwa tayari kushuhudia classic ambayo inajumuisha zone ya 4 na zone ya 5. S ya pili wakiwakilisha jamii ya zone ya 4, huku S na B Trua wakinufaisha katika zone ya 5. Katika uwanja tena imesogezwa, Jonathan amecheza wa kwanza, mwamuzi ametafsiri kwamba kuna madhambi yamechezewa, wananufaika magolifazo wa zone ya 5. Mali imesogezwa, Simba amecheza wa kwanza, Amri ameisogeza kwa Hida, S under control ameirejesha tena. Donald Msambi ameweka pasi mkunjo, Kabumbu bado naishi. Zuru Dahudi ameichukua, imeondoshwa nje na Mbonye, ni mali ya kurusha sasa, wananufaika magoli faso wa zone ya 4. S ya pili Samuel Joseph weka Manchalo katika uwanja, Matongo Emmanuel under control katika njia za kupita. Asa Msembwa ameisogeza kwake Paul Pogba, imekuwa ni kabumbu yake ya kwanza kuinawa, imesogezwa tena kwake Matongo Emmanuel, anatafuta njia lakini ameona acheze back pass, ni kwake Ese. Jicho la box liko wapi? Anatafutwa jitu kule. Charles Khalifa bloqué le jaloux, ameisogeza kabumbu. Paul Pogba amecheza back pass tena katika eneo la Asa Msembwa katika uwanja Matongo. Matongo sogeza mali lakini kumekuwa na chachu, imesogezwa tena Pipen Khalifa, imewekwa tena Ese. Ese anayo mali, mchezo ukiwa ni wa utulivu kweli kweli, jaribu kufanya control lakini bado shida iko pale pale. Msambia Jonathan amekuwa wa kwanza. Jonathan hata pasi nzuri imewekwa juu Bishon Gelena, lakini Doto amecheza wa kwanza, ana control Simba waka pass kijiko Zulu Dahudi ana control, amechezwa madhambi na Jamba, wananufaika magoli fasa wa zone ya 4, huku Zulu hakihitaji kadi ya njano iweze kumuonekania Jamba, mchezaji ambaye hii imekuwa ni ligi yake ya pili katika daraja la kwanza. Tumemshuhudia akiwa ni usajili ambao si wa kudumu katika daraja la kwanza, hasa katika timu ile ya Chipkiz, na sasa amerudi katika ardhi ya nyumbani. Ni Betrua ambao ni magoli faza na wa baba wa kombe ya Kasaco TV round 2. Simba tafuta jicho la box liko wapi? Pipen Khalifa, lakini imeondoshwa kwa Hida na Mbonye. Jonathan, mwamuzi ametafsiri kwamba kuna madhambi yamechezwa. Jicho la box linatafutwa, imechezwa Hida. Paul Pogba anaificha vizuri, bado mali anayo Paul Pogba, anatamba nayo na ameisogeza katika njia za kupita. Dona ameijibu wa kwanza katikati mwa uwanja. Amri Amani imesogezwa tena, Esi amejibu wa kwanza. Jonathan anajaribu kumdanganya Amri. Dona tena ameisogeza kumtafuta Zuru Dahudi, lakini Esi amecheza Hida wa kwanza katika uwanja. Imesogezwa katika njia za kupita, ni kwake mtaalam Master Munga Pirlo ana control. Mali imetulia ile, iko sehemu sahihi, ni kwake mtaalam. Cheza back pass kwake Imeondoshwa tena jahazi Matongo Emmanuel.
Unanichanganya kwenye kazi yangu. Mimi ndio mlabu. Maisha to.
Ni goal kick bara ya kucheza ndivyo sivyo kwa magoli faza wa S ya pili, huku dakika tayari zinayoyoma, tayari ikiwa ni dakika ya 14 imekatika, mchezo ukiwa bado una sare tasa.
Mimi sina hela. Hela niliyokukopa huyu ni hela ya kundi, na sasa hivi nishakopa 2000 ya kuirudisha, ni 20,000, ni hela ya kamati ya SD Sport. Mwambie hivyo.
Charles Khalifa anaizamisha, lakini amecheza ndivyo sivyo, imewekwa pasi moja haraka haraka kutafuta njia za kupita. Jonathan Simba amekuwa wa kwanza, mali ya kurusha imesogezwa tena Bishon Gelena, imewekwa pasi moja nzuri sana. Dona ameificha kifuani na kuisogeza katika uwanja. Pipen Khalifa anatafutwa. Mbonye jaribu kucheza wa kwanza, lakini kile kibwana amekuwa na wakati mguru. Jamba amesogeza kutafuta jicho la box, lakini pasi yake imekuwa ni mkaa. Navas save Sumail.
Nakusikia vizuri sana.
Kabombo tena imesogezwa, anajaribu kupita na mali. Dona mali imezama nje na ananufaika. Kabombo ni ya kurusha, Jonathan tayari anayo mali, imesogezwa tena,
Hakuna mpira hapa.
ameiweka katika njia za kupita. Esi amecheza heda,
Ye bamuchimba.
ameisogeza mali kwake Doto katikati mwa uwanja. Kabumbu inasogea, Esambo
Beneza 15 minutes. Baba Juma.
Ese
15 minutes bino tawale on target ya.
imewekwa pasi moja nzuri katikati mwa uwanja tena. Ese Joseph Mbonye ameiweka kwake Jamba, imesogezwa tena, pasi nzuri, anatafutwa Jonathan Simba amekuwa wa kwanza ndani ya 18, ameondosha Kabumbu. Simba Ese under control, imewekwa pasi Rula, jicho la box linatafutwa kule, imewekwa kifuani vizuri, lakini pumzi ya moto imepanda, huku akiwa amefanya on target, lakini tayari ilikuwa imeondoshwa na nafasi Sumail save. Kuna madhambi imechezwa kule na tayari Kabumbu ni ya kuelekea katika lango la S ya pili. Wananufaika magoli faza wa zone ya 5 Abetro Habei. Paul Pogba. Pogba ndani ya 18 anajaribu kucheza kamba moja kwa moja, lakini imekuwa ni off target. Inachezwa goal kick kwa faida ya Sumail Navas save.
Wewe takuchapa. Ona. Naomba sisi wote hapa
Ana control Amri. Imewekwa back pass, Simba amecheza wa kwanza.
SD bamuchibira.
Katikati mwa uwanja imecheza back pass, SA anaisogeza kwake Jamba. Pipen Khalifa amekuwa kwanza katikati mwa uwanja.
Madogo ambao hawajui kutumia urefu wao kwenye kucheza mpira.
Amri imesogezwa kwa sababu jicho la box, lakini hakuna madhara, wanatulia tuli kweli kweli.
Kimwili cha kumediatere lakini kuna cheza vya bongo sana.
Imesogezwa tena, mali safi imeondoshwa nje na ni mali ya kurusha, wananufaika magolifaza wa zone ya tano. Mali ya kurusha, lakini tayari kuna kitu ambacho kinaendelea kuwanufaisha S ya pili. Mali ya kurusha Sambo imesogezwa tena, imefichwa kifuani, imesogezwa Amri, uko wapi? Wa kwanza ni nani? Joseph Mbonye. Joseph Mbonye amecheza madhambi, wananufaika magolifaza wa zone ya tano.
Nini naongea na Fadhili, siongea na Boaz.
Imewekwa pasi moja nzuri, weka kamba moja kwa moja, lakini imekuwa ni off target. Paul Pogba anajaribu kumpima Smile Navas save, lakini bado shida iko pale pale. Ni goal kick, wananufaika magolifaza wa S ya pili.
Mara kwanza kumbe zime expire. Zimeisha zenyewe mwanangu.
Imesogezwa tena Dona, lakini Jonathan amekuwa wa kwanza. Zulu Dahudi jaribu kumfichia Pipen Khalifa, lakini bado shida iko pale pale. Joseph Mbonye anaicheza vizuri na ameichukua mali Bishon Gelena katika mauwanja. Doto ameicheza wa kwanza. Amri yuko wapi? Esetera nayo mali ameiondosha katika namna ya kupunguza jahazi, ni mali ya kurusha, wananufaika S ya pili. Pipen Khalifa ficha kifuani, cheza back pass kwake Esambo. Amri cheza kwake Andre Munga Pirlo. Munga Pirlo tena anaisogeza kwake Pipen Khalifa. Pipen! Oh, offside! Lakini tayari jaribio lilikuwa limelenga lango na imekuwa off target. Moja kati ya kamba nzuri kweli kweli, lakini mwamuzi tayari alikuwa ameikataa, amesema kwamba unatoka eneo ambalo si sahihi. Pipen Khalifa ameanza kuwa wa moto kweli kweli. Mali katika njia za kupita, Paul Pogba ameshachezewa madhambi, lakini mwamuzi anasema kwamba tuendelee. Advantage, eneo zuri kweli kweli, anasimama na mali na kutafuta lango huko. Tayari kabumu imechukuliwa na Charles Khalifa. Mali iko nje, ni mali ya kurusha, wananufaika S ya pili. Kumeanza kuchangamka. Zulu Dahudi katika bato ya pamoja na Jamba anaiweka katika uwanja, anaichukua Matongo Emmanuel, cheza back pass kwake Asam Sambwa. Asam Sambwa tena mguu wa kushoto wa dhahabu, lakini amecheza pasi ambayo si sahihi, lakini bado anayo faida katika namna ya kurusha. Mali ni ya kurusha, wananufaika magolifaza wa zoni ya tano. Kabumbu imesimama baada ya Paul Pogba kuinama na kukaa chini moja kwa moja, hali ikiwa si shwari sana upande wake. Moja kati ya mchezo ambao una hadhi ya kimataifa, moja kati ya mchezo ambayo una ladha ya asali na sukari, mchezo ambayo kabumbu inachezwa, kabumbu inapigwa, mali ni ya kurusha, wananufaika magolifaza wa S ya tano ambao ndio waongozi katika mchezo wa El Clasico, wakiwa wana rekodi dhidi ya hawa magolifaza wa S ya pili, wakiwa wameongoza michezo miwili tokea waweze kukutana katika michuano ya daraja la kwanza, lakini pia bado wamevunja rekodi ya S ya pili kwa kuwa wamevunja rekodi hile kwa kushika kombe mbili na zote zikiwa ni za watoto wadogo, lakini moja ikiwa ni ya Kasaco TV Cup round 2, huku S ya pili wakiwa ndio walikuwa waongozi wa siku nyingi sana, walikuwa wamewazidi magolifaza hawa wa zoni ya tano ambao ndio mahasimu wao wakubwa Wakiwa wamewazidi kombe mbili, lakini mpaka sasa idadi ya makombe inasoma sawa, lakini pia idadi ya michezo wamezidiwa rekodi mbili. Jicho la box linatafutwa, Amri amecheza heda katikati mwa uwanja, Doto anaitafuna na kumwacha Dona aweze kuimeza. Pipen Khalifa anazitafuta 18, bado shida iko pale pale. Imewekwa cross moja kwa moja na kucheza heda ni nje ya 18. Kabumba nayo Matongo Emmanuel ameisogeza kwake Paul Pogba, anaitafuna na anamwacha Dishon Gelena aweze kuimeza. Dishon Gelena, what a surprise! Dishon Gelena sogeza kabumbu katika njia za kupita. Paul Pogba anaitafuna, imewekwa tackling moja lakini haina faida na badala yake ina madhara. Ni katika maelekeo ya lango la Sumail Save, mlinzi wa S ya pili. Ni free kick wananufaika Abetro Habei, maguri faza wa zone ya 5.
Mbona ni energy changamoto. Brother, energy sio rafiki. Nikikupatia hapo na rekodi nyuma huko.
Ni free kick wananufaika maguri faza wa zone ya 5.
Unaona hii energy? Hii ngoma huwa inanipatia hali nzuri sana ya kutangaza mechi.
Amesimama Paul Pogba, mwamba wa kucheza free kick ndani ya maguri faza wa zone ya 5. Mamluki na manyuki wa Atrua na Betrua. Paul Pogba ameisogeza tena, imechezwa heda. Donat tayari mwamuzi ametafsiri kwamba amechezwa madhambi. Ni eneo zuri kuanza mashambulizi kwa S ya pili.
Huku kumiti miti.
Dakika zinakatika ikiwa tayari 25 zimechezwa, huku mchezo ukiwa bado una sare tasa.
Niko hapa Kasako.
Imewekwa heda tena, ameicheza kwa heda tena katikati mwa uwanja. Show me the way, naomba nionyeshe njia nikupe mali. Ana control mwili wa dhahabu Andre Munga Pirlo anaiacha back pass kwake Samba, usajili kutoka kwa walinzi wa maji. Jicho la box linatafutwa na kucheza heda Amri. Oh, Samuel Joseph ameunawa eneo zuri kweli kweli,
Juu ya wapi wewe mwingine nieleweshe
Juu labda ni anamaanisha kule. Mwambie kule kwa manyumba.
Mwambie huko.
imejibiwa tena. Pipen Khalifa anaitafuna kwake Zuri Saudi na amepewa tena nafasi. Khalifa anakutana na Jamba lakini amepita na mali ile. Pipen Khalifa weka pass kijiko nano wa kumaliza ni patupu, ni goal kick kwa faida ya Samuel Joseph, mbadala wa Courtois Navas anapenda kujiita Desert Save, aidha unaweza kumuita Hair Save. Jonathan anaitafuna vizuri Jonathan na kuisogeza katika uwanja. Simba ameijibu eneo zuri kwake Andre Munga Pirlo amecheza hida SA katika uwanja, ameisogeza kwa pasi kijiko Matongo Emmanuel ameweka pasi moja nzuri, Munga amekataliwa na Benton kile kibwana. Asa Msembwa katika njia za kupita amepatikana katika eneo zuri kwa kweli Ali Puis, lakini mwamuzi amemkataa, amesema kwamba tayari alikuwa ameotea. Ni free kick kwa faida ya S ya pili. Charles Khalifa Blokele Jalu akiwa nyuma ya mali. Ni free kick kwa moja kwa moja kutafuta lango kule. Oh! Mwamuzi anasemaje? Goal kick kwake Navas Sumail Save. Imewekwa free kick moja nzuri kweli kweli wa viwango. Oh! Pumzi ya moto ilijaa katika vifua vya wachezaji na mashabiki wa Abetro Habeye wakidhani kwamba tayari imedhama ndani ya nyavu. Imepita ile mali. Pipen Khalifa anakutana wakati mzungu kwake ni Asa Msembwa wananufaika magoli fasa wa zoni ya 5.
Siku ya CD tunazungumza sawa na weka sport wacheza
Mali ni ya kutenga na tayari amesimama kile kibwana Benton. Pumzi ya moto imelia, dakika za 45 za kwanza zimetamatika na sasa zitakuwa dakika 45 za kipindi cha pili kuja kutamatisha 90 za maangamizi, na ikiwa kwamba mchezo huu utatamatika na sare tasa, basi dakika 30 za kipindi cha nyongeza ambayo Wafaransa wanapenda kuisha prolongation, na sasa zitakuja kujibu ni nani ambaye ataibuka mshindi, na ikiwa dakika hizo za nyongeza 30 zitafeli, basi mikwaju ya penalty itajibu moja kwa moja ni nani ambaye anasogea katika hatua ya 8 bora. Hii ni Kasaco TV na mimi ni Ishara Update.
Kasaco TV, we make it happen.
Karibu kona 45 nyingine za kipindi cha pili ambacho ndio kipindi cha maamuzi katika mchezo huu wa 90 za maangamizi, kipindi ambacho ni cha furaha na karaha, kipindi ambacho ni cha asali na chungu, kipindi ambacho kitakwenda kutujibu ni nani ambaye ataibuka katika nafasi ile ya kuingia kwenye 8 bora. Mali tayari imeanza na S ya pili, wamepoteza kabumbu. Paul Pogba aisogeza kwake Asa Msembwa, weka rula lakini haija na mafanikio. Shamize wewe amepoteza kabumbu, lakini ameweka kuta ambalo limewafanya S ya pili kuwa walinzi wa kulinda lango lao. Asa Msembwa tafuta jicho la box. Jonathan amecheza heda, jaribu kufanya mgeuko lakini hauna faida. Charles Khalifa ameisogeza Doto Amri, back pass Doto tena weka pasi moja nzuri kutafuta Pipen Khalifa akiwa nje ya 18, lakini tayari Samuel Joseph amechukua kabumbu na anatamba nayo. Kabumbu ni ya kuanza katika eneo ambalo ni shwari na lina ulinzi wa kutosha. Samuel Joseph ameisogeza mali tena, Dona amejibu wa kwanza, amecheza heda Asa Msembwa, imetafsiriwa kuna dhambi imechezwa na wananufaika magolifazo wa zoni ya 5.
Barcelona sasa ndio maana nakwambia hivi. Sasa nasema hivi. Atalanta na Dortmund, Atalanta iko sawa. Huu msimu Kuanzia msimu uliopita. Atalanta ni iko sawa.
Mali imeanza tena, imesogezwa katika njia zile za kupita, ameificha kwa heda Dona pembezoni mwa uwanja Pipen Khalifa. Dona tena ameizamisha, lakini bado kuta ni gumu. Imechezwa one touch, two touch nje ya 18. Jonathan Dona tena ameisogeza under control, imesogezwa tena Dona ameiweka mbali kweli kweli, anatafutwa Zulu Daudi, kile kibwana Benton. Zulu Daudi cheza na Amri, anaitafuna vizuri, anajaribu kumtafuta Zulu Daudi lakini mwamuzi anamkataa. Andre Munga Pirlo zamisha kumtafuta Pipen Khalifa, pumzi ya moto imepanda huku tayari akiwa amecheza off target, offside kwa Pipen Khalifa. Ni mali ya kutenga, wananufaika magoli faso zone ya 5 Abetro Habei. Mashabiki kutokuwa na pressure, lakini pia mchezo ambao kabumbu inasogea, kabumbu inaagizwa, kabumbu linachezwa, kabumbu linatambaa. Nenda kwa mjomba, nenda kwa shangazi, nenda kwa babu, rudi kwa mjomba. Kabumbu ya namna hiyo huwa inapendeza sana, wanapenda kuita kabumbu asali. Anaondoka nje mchezaji Zulu Daudi baada ya majeraha kumkabili kwa kiasi kikubwa na hivyo kushindwa kuendelea na 45 za kipindi cha pili, na sasa nafasi yake Inakwenda kuchukuliwa na Anto the Auji, anapenda kujiita hivyo mchezaji ambaye ni mchezo wake wa daraja la kwanza na huu utakuwa ni mchezo wake wa tatu tokea kupanda kwake katika daraja la kwanza. Mchezo wake wa kwanza alitoka Kapa na mchezo wake wa pili dhidi ya Leondika aliweka bao la heda ambao mpaka sasa linawafanya S ya pili kuwa katika hii nafasi ya 16. Na leo tena Anto the OG, bado dakika ni mbichi kweli kweli, tunakwenda tena kumshuhudiwa nini anakwenda kukifanya mchezaji mchanga
Nakwambia hata unaweza kuchezeka sana.
Anto the OG, uzi namba 14 mgongoni, tayari yuko katikati mwa uwanja na anakwenda kuchukua nafasi ya Zulu Daudi. Anto the OG, moja kati ya mbegu ambazo zinaota kwa kunawiri kweli kweli katika ardhi ya S ya pili. Kabumbu imesimama eneo la free kick ambalo wanakwenda kunufaika S ya pili.
Chekalia ameenda wapi? Cheka
Nini? Yeye hata huo hata nani aweka hapo. Soma mnyang'anya selo na kata. Aludinga abe. Ndio ni mnyang'anya. Sasa alikimbia anaenda tafuta shisha.
Nini?
Unajua Dinga.
Wakushikie. Wakushikie? Wewe na ushaangi kaka.
Ajo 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 dinga bana aba. Atarona kile tena.
Imesogezwa tena kutafuta jicho la box, lakini imefichwa kwa heda. Anaiweka kifuani Dishon Gelena. Michezo heda tena, mwamuzi amemtafsiri vibaya Pipen Khalifa. Ni free kick kunanufaika Magudi Fazo wa zone ya tano Abetro Habeye. Kabumbu imesogezwa, Amri ameikanda eneo zuri kwake Samuel Joseph, anaichukua kabumbu taratibu na ni mali ya kwanza imesogeza kwake Esa Msembwa.
Nani kwa niambia?
Asa Msembwa anaiweka katika namna ya pass kijiko. Doto amemjibu kwa heda. Paul Pogba anaitafuna Paul Pogba, lakini imechukuliwa na Shomize we Shomari Kapombe. Ambre ameifichwa kifuani. Ambre anapita na mali, weka pass kijiko. Joseph Mbonye, utulivu ndio kitu pekee ambacho amebarikiwa kwa kiasi kikubwa. Anasogea na mali, imewekwa jamba, anatafuta Paul Pogba, jicho la box linatafutwa, nani wa kwanza? Imewekwa heda. Paul Pogba bado anao faida. Pogba anamkataa vizuri mtu Pogba nje ya 18, jaribu kucheza kamba moja kwa moja, lakini mali imezama nje. Ni goal kick kwa faida ya Navas Save Sumail.
Yaani deza ndio Mimi ndio design kushukura bia ndipigana mimi.
Hivi hivi. Deza ndio kila
Eh.
Unaona wanapenda ndio wanakulaga
Yaani kidogo na Benton.
Deza yani kazi inakuwaga ba defenseur, ba defenseur tusiruhusu golikipa wetu apige anaenda tiro ujuzi inakuwa kazi yake sasa nipitishe timu.
Deza na Benton.
Mali inasogezwa katika njia zile za kupita. Petro Habei acha pasi na upendo kwake Dishon Gelena, tayari ameichukua Matungo Emmanuel. Dishon Gelena tena, Doto cheza na Andre Munga Pirlo, Anto the AUG hata kwake Sambo, imesogezwa katika njia za kupita. Anto the AUG imechezwa heda na kile kibwana Benton. Hali imekuwa shwari kwa namna ya kupindukia. Jua limechomoza, jua la jioni, jua ambalo linakwenda kuzama, huenda likazama na kabumbu ndani ya nyavu. Imeondoshwa heda, ameisogeza tena Matongo Emmanuel Somizewe, weka kijiko Ese Jamba ameanguka. Andre Munga Pirlo weka pasi moja nzuri sana, Amri ndani ya 18, imewekwa tackling moja nzuri kweli kweli, shida bado iko pale pale. Acha back pass kwake Sambo, weka kambo, mali imetama nje. Sambo alitafuta lango la Samuel Joseph, lakini limekuwa ni gumu sana kulipata. Ni goal kick kwa Samuel Joseph.
Goli mingi.
Dogo.
Sawa.
Saka kwa
Tofauti na ule golikipa wa
Au kununua?
Unaona?
Imeisha. Na huyu aligusa.
Aliruhusu goli. Na mimi huyu. Wala
Mali ni ya kurusha tena, bado ananufaika magolifaza wa S ya pili. Mwamuzi anasema kwamba ni mali ya kuweka chini baada ya kutafsiriwa kwamba kuna madhambi ya offside, madhambi ya kuotea. Pipen Khalifa Kabumbu ameondoshwa nje, amecheza SA na sasa ni mali ya kurusha. Wananufaika magolifaza wa zoni ya 4.
Ule golikipa Regideso alikuwa na form, alikuwa kwenye save, alikuwa mzuri mwenzake, walikuwa na clean sheet nyingi.
Kwako sasa
Imechezwa back pass, lakini mwamuzi ametafsiri kwamba imeondoshwa nje na sasa ni ya kurusha. Pipen Khalifa.
Alifanya kazi kweli, sikatai.
Khalifa tena ndani ya 18. Khalifa anajaribu kuzitafuta njia. Mwamuzi anatafsiri kwamba irudi katika eneo la goal kick, eneo la mita 6 kwa faida ya Samuel Joseph.
Yaani sikia, mimi kitu napenda kumaanisha ni hiki. Hii AB3 ilikuwa haina kitu chochote tena kile. Yaani inategemea mchezaji huyu.
Samuel Joseph weka kabumbu kwenye mita 6 kutoka katika kipimo cha lango. Imesogezwa tena mali katika uwanja. Ameijibu Dona, lakini bado faida nayo Dishon Gelena. Gelena mguu wa kushoto wa dhahabu. Charles Khalifa imechezwa hida tena na Matongo. Simba anajaribu kupunguza jahazi lakini bado shida iko pale pale. Pipen Khalifa kwenye njia za kupita, ana control. Khalifa ficha kwake Andre Munga Pirlo. Munga Pirlo anamkataa mtu vizuri. Munga Pirlo anatafuta njia lakini mguu wa Jamba umekuwa ni chachu na mali sasa ni ya kurusha.
Na ndio hivyo ilikuwa
Mwili basi nani bado. Mbona mmekaa kwa kupoa?
Hakuna
0-0.
Hapo nauza energy.
Isambo jaribu kuificha tayari. Amri nje ya 18. Amri Mwaga Majalo anatafutwa Anto the Auji dhidi ya Benton ambaye ni mzoefu wa mambo haya. Mali imetamani ya kurusha, wananufaika magoli fasa wa zone ya 4. Shomi Zawei, Shomi Zawei tena nayo mali imesogezwa na Matongo. Simba anaificha Doto, ameichukua katika uwanja. Gelena Dishon, Gelena weka pass kijiko katika njia za Pogba, ana control Pogba. Pogba cheza back pass, anachukua Asam Sembwa. Asam Sembwa anajaribu kuificha Asam Sembwa, lakini bado ngumu, ni katika njia zake, imesogezwa tena Matongo. Emmanuel cheza kwake Paul Pogba. Pogba dhidi ya Simba. Pogba, jicho la box linatafutwa, imewekwa heda. Navas Sumail save, anamtafuta Pipen Khalifa, uko wapi? Ameficha kwa heda Ese Jamba. Emmanuel Khalifa cheza back pass, imesogezwa tena lakini pasi imekuwa ni mkaa. Dona Esambo tena, Sambo Khalifa ameisogeza katika njia za Anto the Auji. Joseph Mbonye mara imezama ya kurusha, wananufaika S ya pili.
Sawa. Ukianza kwenye swala zima la save.
Ameificha kifuani Esambo, mwaga maji kutafuta jicho la box tayari, lakini Samuel Joseph amechukua kabumbu na anaangalia wingu limekaa vipi aweze kumwaga kete. Samuel Joseph katika uwanja, imewekwa hida katika njia hizi za kupita. Sumail Kapombe anaisogeza tena kwenye njia za kupita na mali ni ya kurusha. Paul Pogba anaisogeza kwake Emmanuel Matongo. Emmanuel Matongo anamkataa mtu vizuri. Emmanuel Matongo wa pili tena amekubali. Emmanuel Matongo amekataa ile, na sasa ni goal kick kwa faida ya S ya pili. Sumail Navas save.
Kule bado kuna sare ya namna gani? Ya tasa.
Ni tasa.
Shinda wewe wa shoro
Bado ni 0-0.
Asante.
51 kiwa.
61 inere in minute.
Ah.
Inere in minute 61.
Atombo asana bonge mibito.
Sumail nafasi save, mwaga maji katika uwanja. Andre Munga Pirlo jaribu kumtafuna mtu ambaye yuko mbele yake, lakini ametafunwa yeye. Back pass Khalifa miuko Eda na ese Amri ameisogeza katika njia za kupita. Show me the way, nioneshe njia. Mchezaji ambaye anaomba njia ni kusogezee mali. Benton anatafuna vizuri Emmanuel Matongo. Matongo tena, usajili na faida. Asa Msembwa. Pogba amekuwa mzembe kwa namna yake na amechukua Munga Pirlo. Amri back pass kwake Simba, imewekwa pasi nzuri, jaribu kuificha na amechukua tena Munga Pirlo, mtaalam Munga Pirlo dhidi ya wawili, jicho la box linatafutwa, amefichwa kwa heda tena. Nani wa kwanza? Pipen Khalifa, what a surprise! Amechezewa madhambi, mwamuzi anasema kwamba tuendelee kucheza. Imesogezwa, ana control Paul Pogba. Mwamuzi anasema kwamba ngoja tusimame. Kadi ya njano anakwenda kumsimamia Pipen Khalifa ambaye ndio nahodha wa mchezo. 10 ya dhahabu, huku kocha anakwenda kupeleka pumzi ya moto kwake benchi la ufundi la mwamuzi. Ishara inatuambia kwamba kuna madhambi ameyachezewa pale Pipen Khalifa, na mbona hatujaona maajabu? Mbona hatujaona namna zozote ambazo zinafanyika katika mauwanja, au kuna lolote ambalo mmelipokea? Paul Pogba anaisogeza kwake Emmanuel, jicho la box linatafutwa, lakini faida wananufaika S ya pili. Anza sifuri kwake Sumail, mali inakwenda kuzama nje na ni ya kurusha. S amekuwa wa kwanza kucheza kabla ya kuzama nje. Jonathan Dona Hanza sifuri, Blokele Jalu Charles Khalifa. Jonathan bado anao faida, imesogezwa kwake Sambo, anamtafuna vizuri Doto Asokolo. Pembezoni mwa uwanja anatafutwa Anto de Auji, imezama nje na ni mali ya kurusha. Kabombo ni ya kurusha, wananufaika magolifaza wa zoni ya tano. Abetro Habeye imefichwa, imesogezwa tena. Pepe Khalifa anaitafuna, hacha kwake Andre Munga Pirlo, anaiweka kwake Pipen Khalifa tena nje ya 18. Pipen Khalifa amepoteza mali, anajaribu kumdanganya, lakini huyu ni Joseph Mbaonye, kuta la Yeriko. Joseph Mbaonye ana control, jicho la box linatafutwa. Sumail Kapombe anaitafuna vizuri na kumwachia Amri aweze kuimeza. Amepokea back pass tena, ondosha mali nje na kabumbu ya kurusha.
Shika kamisa hapo kuna chupa.
Mali inachezwa tena ya Sambo, jicho la box linatafutwa. Sambo tena bado na faida. Sambo tena hata kwake Amri. Amri anaitafuna vizuri na kutafuta njia, amezipata Amri, sogeza kwake Dona, taruka kapasi na upendo, lakini bado imekataliwa. Eneo zuri kweli kweli katikati mwa uwanja. Paul Pogba anajaribu kumkataa mtu lakini amekataliwa yeye.
Ndio ilikuwa mpira mpira na nini? Kwa niwekea huko chini ya viatu.
Katika uwanja Andre Munga Pirlo, Anto the Auchi tayari nje ya 18, anayo mali na kuzamisha vipas, imepenya ile lakini imechezwa na Ese Dona Esambo, anaitafuna vizuri na kuiacha kwake Doto. Doto weka kamba moja kwa moja, lakini haina madhara, imezama nje,
Piga WhatsApp ongea na refu. Ule mtu shikombe WhatsApp ongea na kianwe kyani. Sasa kambula mtu SD club. Piga WhatsApp ongea na refu nje. Anapika ongea.
Imesogezwa tena katika eneo lile, imezamishwa nje tena. Nani wa kwanza kuicheza? Ni mchezaji wa AB3 ABEILLES katika namna ya kurusha, amecheza heda Andre Munga Pirlo ameisogeza kwake Pipen Khalifa, jaribu kuificha kumtafuta Anto the Auchi. Joseph Mbonye ameondosha mali na inatafunwa katika uwanja, amepoteza mali Pipen Khalifa katika uwanja ni Emmanuel Matongo. Nafasi nzuri, mali imeondoshwa nje na ni nafasi ya kuanza. Shomari Kapombe tayari anayo mali, amecheza kwake Doto
Yaani hivi kwangu inaweza kuwa na 30 hivi.
Esambo
Sasa kwa tuko 28 nimeanza nyuma. Young Boys. Yaani mimi katika timu ambayo napenda kabisa, napenda Young Boys kabisa. Young Boys ni timu ile miaka 10 kabisa.
AC ameweka rula katika njia za kupita.
Dakika 75.
Ni dakika ya 75, bado mchezo ukiwa na sare tasa. Kabumbu imerushwa tena katika njia zile za kupita. Kuna madhambi ambayo yametafsirika kule ambayo wananufaika magolifaza wa zone ya 4. Eneo zuri kweli kweli kuweza kutafuta lango liko wapi.
Tumeongeza dakika 3. Dakika 2. Dakika 90 ilikuwa kwa
Kule 56.
Mali ni ya kutenga magolifaza.
Extra time.
Sijasoma sheria zao, ningeangalia sheria zao nasema.
Ni free kick, eneo zuri ambalo wanakwenda kunufaika. Ya pili baada ya kuchezewa madhambi kwa Andre Munga Pirlo. 18 tayari kumejaa watu. Weka free kick na kuzamisha kwa heda. Oh, mali iko juu na imezama nje. Ni kona.
Baada ya dakika 90 kumalizika kutakuwa na kipindi cha Columbus extra time.
Free kick. Pumzi ya moto tayari imelia, lakini mchezaji amepandisha mkono juu kwa ishara ya kwamba kabumbu haijakaa sawa na ameomba kupanga tena.
Sabu inakwenda kufanyika. Anazama nje mchezaji Gelan Dishon, nafasi yake inakwenda kuchukuliwa na Ndimbaba.
Usdo alipiga goli.
Nafasi bado ni ile ile, mwamuzi anasema kwamba ni kona, imeondoshwa nje baada ya kona ile kufeli.
Zamani ya titano pena. Umwe wa titano pena.
Kuko goli hapo mganga anasema
Mweko majalo ya moja kwa moja, Pipen Khalifa ameisogeza tena, bado shida iko pale pale. Munga Pirlo anaishi na mali na ameikanda katika njia za kupita. Mwamuzi ametafsiri kwamba kuna madhambi amechezewa na ni eneo zuri ambalo watakwenda kuanza magolifaza wa zoni ya tano wa Betro Habei. Mchezo unaendelea kukatika, dakika zinaendelea kuyoyoma, dakika zinaendelea kuyoyoma, dakika ya 79 na ni bado dakika 11 zinabaki kutamatisha 90 za maangamizi na dakika 30 nyingine za nyongeza zitakwenda kuchezwa. Tayari amecheza madhambi mchezaji
Watu kuna majina tofauti mangwene baba mzazi. Baba mkanye mwanao. Baba mkanye mwanao.
Ni mali ya kurusha na sasa S ya Pirlo ananufaika. Amepokea Andre Munga Pirlo, anaitafuna vizuri na amechezwa madhambi, huku mwamuzi akisema kwamba hakuna madhambi.
Tukapiga show game.
Esambo kucheza back pass tena, Charles Khalifa anaizamisha kumtafuta Pepeni Khalifa, mali hile iko patupu. Khalifa nayo faida. Pipen Khalifa acha kwake Andre Munga Pirlo. Munga Pirlo, hichi hakina madhara kwake Samuel
Mwanangu mapumziko wale ni bapeti. Sawa. Mmejifunga devu siasa yao bapeti ni kidogo sana. Kidogo sana bapeti. Si mlikuwa natumia kina hapo wanaenda kuchukua mganga wanakuja Kigoma.
Amri bado anaendelea kupokea matibabu kutoka kwa daktari wa timu na huenda akaendelea na hizi dakika ambazo zimebaki, aidha matibabu yakiwa hayajafanikiwa na majeraha kuendelea kuwa makubwa, anaweza kuzama nje, lakini pia bado amesimama na yuko tayari kuendelea na hizi dakika ambazo zimebaki. Ukuta wa saba unakwenda kupanda, anasimama Yajiu funga funga, na anayekwenda kuzama nje ni mchezaji Dishon Gelena. Mchezaji ni Ali Puis na si Dishon Gelena. Ali Puis ambaye alichukua nafasi ya namba 9 anakwenda kuzama nje. Nilizani ni Dishon Gelena baada ya mchezaji huyu ambaye amezama nje kupandisha kaptula yake na sikufanikiwa kuona namba, lakini ni mchezaji Ali Puis na nafasi yake inachukuliwa na Yajiu funga funga. Pipen Khalifa under control, Anto de Oji, Pipen Khalifa! Oh! Oh my God! Fantastic save Samuel Joseph. Imewekwa mgeuko wa faida na Pipen Khalifa. Anajaribu kuunawa na haukuwa na madhara sana kwake Samuel Joseph, ambazo jumla ni dakika 30. Kisha baada ya hapo tunakwenda katika mikwaju ya penalty, huku akiwa na hasara kubwa Abetroabe baada ya golikipa Deza Courtois save kuta kuonekana baada ya majanga ya mzazi wake kupotea kuiaga dunia, na nafasi yake imechukuliwa na Samuel Joseph. Huenda akafanya kile ambacho Deza huwa anakifanya siku zote, lakini pia huenda ikawa ni nafasi yake ya kupoteza. Update, na hii ni Kasaco TV.
Kasaco TV, we make it happen.
Naam, na tayari pumzi ya moto imelia, ni nafasi ya wachezaji kurudi katikati mwa uwanja katika dakika zile 30 za nyongeza, kisha mikwaju ya penalty itakuja kutujibu ni nani ambaye akaibuka mshindi, na ikiwa watatamatisha kwa sare tasa katika hiyo dakika 30, mikwaju ya penalty itakwenda kujibu. Lakini pia bado dakika 30 ni nyingi sana kuweza kuzamisha mabao mawili, matatu na manne kuendelea, ambayo yanaweza kumpatia mtu mmoja ticket katika nafasi ya 8 bora.
Kwenda kupiga tena.
Ni katikati mwa uwanja Paul Pogba anakwenda kuanza dakika 30 hizi ambazo ni za nyongeza. Wafaransa wanaita mita de prolonge, dakika za kuongeza.
Tusero nyuma kidogo. Tusero kidogo nyuma kidogo. Tusero kwa sababu hao ndio mnawaingiza hapa.
Ni Mali. Paul Pogba tena anajaribu kuizamisha, lakini imechezwa na Kabumbu, yuko katika eneo la kona. Wananufaika magurifaza wa zoni ya 5 Abetro Habei. Pumzi ya moto, Paul Pogba ameizamisha, imeondoshwa katika namna ya kutafuta mazingira. Joseph Mbaunye katika njia zile za kupita, imefichwa vizuri. Jicho la box linatafutwa tena, ameiondosha Mali, ameisogeza, lakini mwamuzi ametafsiri kwamba kuna madhambi huku yamechezwa. Eneo zuri, Mali imeanza Simba na ni nafasi nzuri ya kuendelea kujitafuta. Jamba amecheza pasi moja nzuri kumtafuta Jonathan nje ya 18. Jonathan ndani ya box anaichukua Navas, smile save. Mwamuzi anasemaje? Inachezwa goal kick. Dona anasogea na Mali, Dona anaweka katika njia za kupita. Pipen Khalifa alijiandaa kuipokea kutoka kwake Anto, lakini Joseph Mbaunye anamkataa mtu vizuri. AC ameisogeza. Mali imeanza, imewekwa pass kijiko, under control, anajaribu kuisogeza Pepen Khalifa, lakini bado kuta la AC limekuwa gumu. Kabumbu ni ya kurusha. Jonathan Esambo anaitafuna kwake Doto, anajaribu kuisogeza kumtafuta Anto na ameipokea. Anto anaificha, Ambre anaisogeza, pumzi ya moto imepanda, ameshikwa offside Anto. Mali imewekwa chini na kabumbu ni ya kuanza.
Imesogezwa tena katika pembezoni za uwanja kule katika njia za Somail Kapombe. Amemdanganya mtu vizuri na amechukua mali na kumwacha mtu aende zake. Ni kama kutenda wema na kwenda zako. Andre Munga Pirlo. Imesogezwa na Benton, imezama kwake Amri. Cheza pasi Rula Andre Munga Pirlo tena. Anajaribu kuitafuna Jamba. Anaiweka kwake Wilson. Wilson weka juu. Under control. Imesogezwa. Esambo anaisogeza kumtafuta Anto de Auji. Bado mali iko nje ya 18. Cheza na Andre Munga Pirlo. Munga Pirlo anaitafuna vizuri na kucheza back pass kwa Amri. Esambo tena ameipokea. Imetengenezwa huku Ese amejibu. Jonathan Doto Jamba anaipokea Esambo, anaiweka juu. Ameijibu wa kwanza mchezaji Asa Msembwa katika uwanja. Matongo Emmanuel Simba ameichukua. Simba press na mali. Simba amejibiwa wa kwanza. Blokeli Jaluchas Khalifa. Eneo zuri kwake Pipen Khalifa tena. Ana control. Pipen Khalifa anapita na mali. Pipen Khalifa. Khalifa anaitafuta njia. Khalifa anapita nayo. Pipen Khalifa jaribu kudhamisha katika uwanja. Amri.
Unaongea
Amri tena.
Wametoka wote, wametoka.
Amri
Bafungwi na
jaribu kucheza kamba ya moja kwa moja, lakini alichokifanya ni tofauti na vile tunavyofikiria.
Ile mama ya Pro Max na mama ya Pro kawaida.
Goal kick kwa Samuel Joseph.
Ile dakika anga. Dakika 5 ya prolongation. Ile ya kwanza. Po wilaya ni kama
Ameisogeza Mbonye. Imewekwa heda tena, nani wa kwanza? Ese tayari anaonekana kuwa na faida. Itakuwa ni vizuri kama ataifikia, na tayari Kabumbu anayo. Anaidhamisha lakini bado anaishi. Mwamuzi anasema kwamba ameunawa.
Itapigwa hii.
Ni kabumbu ya kutengwa baada ya Pipen Khalifa kuunawa kwa surprise kutoka kwa KSA. Mwamuzi amesema kwamba ulizama nje na kurusha na si kunawa. Dona Khalifa acha kwake Dona tena, ameweka tackling moja nzuri na Ese na mali ni ya kurusha. Esambo anamkanyaga mtu vizuri Andre Munga Pirlo. Cheza na Dona. Tafuta jicho la box liko wapi, mali hili linapita. Anto Esambo tena jaribu, imewekwa tena katika njia zile za kupita, imechezwa heda. Simba pembezoni mwa uwanja, Ismail Kapombe. Amri ameweka pasi moja nzuri lakini imekuwa ni mkaa Yaji ufunga funga. Emmanuel Matongo imechezwa back pass kwake Wilson, imesogezwa tena Jonathan. Jonathan weka katika uwanja kwake Wilson, ameweka pasi mkunjo tena Emmanuel Matongo. Mwamuzi amemtafsiri kwamba ameotea tayari. Ni free kick imefichwa kwake Pipen Khalifa under control. Imezamishwa kwake Anto, anaicheza kwake Amri, imewekwa pasi moja na upendo. Khalifa anaificha eneo zuri Anto, lakini bado wakati umekuwa ni mgumu. Asa Msembwa amecheza wa kwanza.
SD mwenyewe anacheza sana ni Simba.
Kabumbu ni ya kuchezwa kona.
Ni kona wananufaika S ya pili katika dakika hizi za kuhitaji. Mweka cross tena imeondoshwa. Andre Munga Pirlo jaribu kuikanda, lakini bado shida iko pale pale. Munga Pirlo weka tena, lakini bado shida iko pale pale. Ese ameisogeza. Mwamuzi anasema kwamba 15 za kipindi cha kwanza kwenye hizi dakika 30 za nyongeza zimetamatika na ni dakika 5 tu za kupumzika, kisha kuendelea na 15 nyingine. Alafu baada ya hapo mchezo ukitamatika na sare tasa, basi mikwaju ya penalty itajibu moja kwa moja ni nani ambaye anaingia kwenye hatua ya nane bora.
KASACO TV, we make it happen.
Ni kipindi cha pili katika hizi dakika 30 za prolongation, na sasa dakika 15 nyingine zitakuja kutujibu ni nani ambaye ataibuka na pointi tatu au tiketi ambazo zitamvusha kwenye hatua ya nane bora. Aidha mikwaju ya penalty iweze kutujibu moja kwa moja. Na sasa mali iko katika uwanja na Pipen Khalifa amesimama. Hakuna muda wa kupoteza, ni dakika 15 tu pekee zinasubiriwa. Eneo zuri na dakika nzuri tena dakika za ukomo. Nani ambaye kwenda kuzamisha kabumbu kwenye nyavu za mwenzake? Dakika 15 zinakwenda kutujibu, lakini pia mwamuzi ameitwa katika eneo la mwamuzi wake msaidizi wa nje. Wanakuja kupeana uzoefu na namna gani ya kufanya kwenye hizi dakika 15 ambazo zimesalia. Mali imeanza, kabumbu anayo na anapokea Amri, jaribu kufanya block lakini ugumu. Jonathan, ingizo jipya, ameisogeza kwake Andre Munga Pirlo, anamkataa mtu vizuri na michezo ya madhambi, ni free kick, wananufaika magolifaza wa zone ya 4.
Pena 0-0.
Yuko nchini Andre Munga Pirlo mtaalamu, na anazisubiri dawa kutoka kwa mganga kuja kufanya yaliyo ya kwake.
Tunafanyaje?
Maagizo sasa nikuletee hicho kitu.
Yaani hapa ni maana batazo nao kubwa
Andre Munga Pirlo anaendelea kupokea matibabu kwa
Kocha wa
daktari
mashambulizi
baada ya kucheza madhambi, lakini kabumbu imesimama pale pale, ni free kick. Wananufaika S ya pili kwa free kick.
Hivi vitu nani alivibuni cha kuongeza
Vipo sana, ndio mchezo.
Angeenda pena kuma pena tu hiyo.
Andre Munga Pirlo, Munga Pirlo anazama nje na free kick inakwenda kuchezwa na Simba. Anasimama nje hapa kuchukua nafasi ni D7, lango tayari linatafutwa kule. Pipen Khalifa mali iko juu, Doto wamejichanganya, Anto the OG wamekosa nafasi. Simba tena anaisogeza Dona, nani wa kwanza? Dona anatafuta 18, ziko wapi? Ya juu, funga funga, ameweka ulinzi, imecheza one touch two touch. Ejid ameisogeza kwake Paul Pogba mweka pasi moja nzuri sana, anatafutwa Jonathan. Jonathan Pogba tena weka pasi mkunjo. Simba ameisogeza, ameichukua Sumail Navas, save katikati mwa uwanja. Dona ameisogeza tena Joseph Mbonye. Mwamuzi ametafsiri kwamba kuna madhambi yamechezwa, wananufaika. Ukuta wa saba unakwenda kupanda. D7 amesimama na anakwenda kuzama nje. Amri, mchezaji ambaye amefanya vya kutosha sana katika dakika zote za kuchezwa na bado hizi chache za kuchezwa zinakwenda kuchukuliwa na D7 kwenda kuchukua nafasi yake.
Alikuwa anakiwa kutoka amepambana. Huyu ni mwema kabisa, amepambana.
Ingizo jipya D7 anasubiriwa kuchukua nafasi na amezama katika mwa uwanja.
Kwanza picha hapa.
Goal kick wanaanza Magurifaza wa zone ya 4. Eneo zuri na nafasi ya kwanza kwa kujipanga. Imesogezwa tena mali, imewekwa tena pasi nzuri, pasi moja nzuri tena kwake Jamba, ameitengeneza kutafuta 18. Simba amekuwa wa kwanza. Pipen Khalifa jaribu kufanya block, lakini mwamuzi amemkataa, amesema kwamba hajachezewa madhambi ya juu funga funga, amefanya mgeuko ni faida.
Sema hapa nyuma kwanza. Yuko hapa nyuma ya watu.
Imesogezwa tena mali, jicho la box linatafutwa, lakini kuna mgeuko ambao hauna faida ya moja kwa moja, naye umeondoshwa. Ese ana control Ejid wakapasi mkunjo. Simba amejibu wa kwanza, imefichwa kifuani, anazitafuta njia Anto de Auji, mweka pasi moja nzuri sana tena. Simba amefichwa mali, Simba tena anaisogeza kwake Anto de Auji, jaribu kuipenyeza, lakini mwamuzi amepeleka pumzi ya moto akisema kwamba ngoja tufanye matibabu ya haraka baada ya kuonekana nahodha Ese yuko chini. Saba anakwenda kufanyika, anakwenda kuchukua Ekenya mtalam nafasi ya Andre Munga Pirlo baada ya kuonesha kwamba yuko majeruhi. Ekenya weka pasi moja nzuri tena,
Nani possession ole OSD bale na 80.
Wilson jaribu kuitafuna, kabumbu imeondoshwa nje na mali ni ya kurusha.
Ele na 80.
Jonathan weka mkunjo wa moja kwa moja, ameichukua Sumail Navas, save. Mali imesogezwa katika uwanja, imewekwa Haida, imekataliwa katika uwanja. Jamba weka rula, anatafutwa Yaji ufunga funga, lakini amekanyaga nyoka. Manja amemwagwa katika uwanja, imechezwa Haida na Wilson ameisogeza Anto de Auji anapoteza mali na iko katika uwanja, kabumbu imepotea na ni free kick inakwenda kuchezwa.
Nyuma ya mali amesimama D7 na Pipen Khalifa. D7 jaribu kumwaga maji lakini shida iko pale pale. Pumzi ya moto imelia. Dakika 90 zile zimetamatika na dakika 30 zingine zimetamatika, na sasa mikwaju ya penalti na kwenda kujibu ni nani ambaye ataibuka katika hatua ya nane bora, huku Magudi Faza zone ya tano wa Betro Habei wakiwa na kipengele kikubwa baada ya kukosekana kwake goalkeeper Courtois Save ambaye amekuwa na nafasi nzuri sana katika hatua hizi. Anaitwa Courtois Save, unaweza kumuita Deza Save, aidha unaweza kumuita Hair Save, huku wakiwa na faida kwa uchachu sana wachezaji wa S ya pili baada ya lango lao kwenda kusimama Maomboleo Mboma ambaye pia amekuwa na wakati mkubwa sana katika hatua hizi za penalty. Ngoja tushuhudie nini kinakwenda kufanyika. Mimi ni Ishara Update na hii ni Kasaco TV.
Kasaco TV, we make it happen.
Karibu kuna dakika ambazo ni chungu na tamu, dakika zenye baraka na balaa, dakika ambazo zina machozi mawili, machozi moja ikiwa ni ya furaha na machozi mengine yakibeba ishara ya huzuni. Nini wanakwenda kukifanya Abetro Abe dhidi ya Maguri Faso wa zone ya 4 SD Sport? Tayari nyuma ya mali anakwenda kusimama D7, mchezaji ambaye amelipiwa nauli kutoka Dar es Salaam na kuja kucheza penalti yake ya kwanza dhidi ya Samuel Joseph. Penalti ya kwanza ya mchezo anakwenda kuangaliziwa na jamii nzima ya S ya pili. D7, pumzi ya moto inamsubiri. Nini anakwenda kukifanya D7? Ni dakika fupi lakini zenye utamu na machungu. Pumzi ya moto imelia. D7, D7 kamba. D7 anaashiria kwamba kambi nzima ni mimi, naomba niachwe, nimelipiwa nauli kwa ajili ya kuja kufanya makubwa. Siu D7, nimelipiwa nauli kwa ajili ya kufanya makubwa, nimelipiwa nauli kwa ajili ya kuja kutoa faraha, nimelipiwa nauli kwa ajili ya kuja kuwavuta machozi jamii yangu ya S ya pili, nimelipiwa nauli kwa ajili ya kwenda kuleta faraja na furaha kwa jamii yangu. Mimi ni D7, nilikuwa mbali sana, lakini nimepanda chupa, nimepanda ndege mpaka mkoani Kigoma na kuchukua basi moja kwa moja mpaka kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, na penalti yako ya kwanza nimeizamisha golini. Anakwenda kusimama Mboma, huku mashabiki wakipeleka pumzi ya moto nyuma yake, wanasema kwamba wewe ni Mboma, wewe ndio furaha yetu, wewe ndio faraja yetu, wewe ndio kila kitu katika mioyo yetu, tunakupa mioyo yetu, fanya makubwa. Jonathan amesimama katika nafasi ya penalti yake ya kwanza kwa SC. Oh, kamba Jonathan Mboma alijaribu kuifuata na ameikosa. Jonathan anaweka gol. Jonathan weka kasi moja nzuri sana, huku jamii kubwa ikisimama kwa pumzi ya moto. Jonathan, nafasi nyingine inakwenda kuchukuliwa na Simba. Simba anakwenda kusimama katika nafasi ya pili. Hii ni penalti ya pili kwa Magurifaza wa S ya pili, Magurifaza wa zone ya 4, na hawa ndio mabingwa wa zone ya 4. Amna klabu yenye kombe nyingi zaidi ya S ya pili katika zone ya 4, lakini pia imekuwa ni klabu ambayo imefanya vizuri katika miongo moja na nusu. Nafasi nzuri Simba, Samuel. Oh, fantastic penalty. Simba anatoa ishara kwamba wewe ya kwangu huwezi kudaka. Samuel Joseph, mbili zimekubali. Simba anasema kwamba nimekuja kuchukua kombe kama nilivyochukua kombe lingine hapa S ya pili. Mimi ni Simba, sijaitwa Simba bahati mbaya. Na kwenda kutoa faraja kwake Maomboleo Mboma, golikipa namba 1, mlinzi wa nyavu namba 1 wa S ya pili, anakwenda kukabiliana katika penalti ya pili ya Magurifaza wa zone ya 5. Anakwenda kusimama Yaji ufunga funga.
Katika vita ya pamoja na Mamboleo Mboma ya juu funga funga akiwa na uzi namba 11 mgongoni, ni kwenye vita ya pamoja na Mamboleo Mboma, golikipa ambaye anakuwa na wakati mzuri hasa katika hatua hizi. Nini anakwenda kuifanya akikabiliana na mchezaji Yaju funga funga ambaye pia hajawahi kuluzi penalty. Yaju funga funga penalty ya pili. Yaju kamba, penalty nzuri ya Mboma kuweza kuiondosha, ameikosa. Mamboleo Mboma anacheka huku akitupia mpira chini, ishara ya kwamba nimeikosa, lakini mimi ni Mamboleo Mboma, nitafanya makubwa sababu yenu. Anakwenda kusimama Ekenya. Ekenya ni mtoto ambaye hajafikisha miaka 20, yupo kwenye miaka 18, ni bado kabisa anaingia kwenye utu uzima, na amepewa nafasi ya kubeba mioyo ya jamii nzima ya S ya pili. Ni mtaalamu akiwa kwenye daraja la pili. Nini anakwenda kukifanya kwenye daraja la kwanza? Penalti ya tatu ya Kenya. Kenya. Kenya amepoteza penalti ya Kenya. Penalti yake ya kwanza kwenye daraja la kwanza ameipoteza ya Kenya. Huyo anaitwa Samuel Joseph, amefanya makubwa kweli kweli. Mboma anakwenda kuwavuta machozi, anasema kwamba huenda nikafanya makubwa, huenda nikafanya yale ambayo huwa anayafanya siku zote. Mamboleo Mboma kwenye penalti ya tatu dhidi ya Kudus mwenye uzi 14 mgongoni, anakwenda kufanya nini? Zaidi ya mioyo 1000 inamtazama Kudu, zaidi ya mioyo 1000 inamtazama Kudu. Penalti ya tatu, anasimama Mamboleo Mboma ndani ya nyavu, pumzi ya moto imelia. Kudu, Kudu na yeye ameluzi. Mchezo bado unasoma sawa, matokeo bado ni yale yale. Penalti mbili zimekosekana kwa timu zote, wakinufaika na goli 2-2, huku wote wakiluzi goli 1-1. Zimebaki penalti mbili ambazo ndizo zenye majibu sahihi katika huu mchezo. Ni penalti mbili pande zote ambazo ndizo zenye majibu sahihi kwenye huu mchezo. Samuel Jonathan moja kwa moja ni ndani ya nyavu, anakwenda kukabiliana na Seleiman, pia ni mchezaji ambaye ametoka daraja la pili kwenye klabu ya Imara FC, na hii imekuwa ni penalti yake ya kwanza na mchezo wake wa kwanza kwenye daraja la kwanza. Anaitwa Suleiman, ni mdogo wake ya Andre Munga Pirlo, lakini pia ni mdogo wake wa Ekenya ambaye ametoka kulose penalty upande wa S ya pili. Nini anakwenda kukifanya Suleiman? Ni mwenye uzi 15 mgongoni, zaidi ya mioyo 2000 pia iko mgongoni kwake. Suleiman anakwenda kufanya penalty yake ya nne kwa upande wa S ya pili. Suleiman, pumzi ya moto imelia. Penalty ya nne, Suleiman, Suleiman, Sele amelusi penalty Suleiman, wananufaika Abetru Abey, Samuel Jonathan, Samuel Joseph ameikosa penalty. S ya pili wamekosa penalty mbili katika penalty nne ambazo wamezicheza, bado wanayo nafasi, lakini Mboma leo Mboma anakwenda kuchukua nafasi katikati mwa uwanja. Mamboleo Mboma kwenda kucheza na Ejid. Mamboleo Mboma ndio mwenye mioyo ya zaidi ya watu 1000. Hii ni penalty ya nne kwa upande, ni penalty ya nne Anakwenda kucheza Ejid. Ejid kamba katika penalti nne za AB3 ABEILLES wamefanikiwa kuingiza penalti tatu huku wakipoteza penalti moja. Kwenye penalti nne za S ya pili wamefanikiwa kuingiza penalti mbili na kukosa mbili. Ni penalti moja moja ambayo ndiyo yenye faraja, ni penalti moja moja ambayo ndiyo inabeba jamii nzima ya S ya pili, A ya pili, lakini pia jamii nzima ya AB3 na jamii nzima ya S ya pili. Mambo Leo Mboma anakwenda kucheza penalti yake ya mwisho kwa faida ya SD Sport. Mambo Leo Mboma, Mambo Leo Mboma, Mambo! Wamekosa na wamefanikiwa AB3 ABEILLES. Wamepita kwenye hii hatua AB3 ABEILLES. Wamevuka kwenye hii hatua AB3 ABEILLES. Shida iko pale pale dhidi ya SD Sport. Taabu bado iko pale pale kwa SD Sport. Wamebaki kwenye hatua ya wanaashiria kwamba sisi ni waume zenu na nyinyi mtabaki kuwa wateja wetu siku zote. AB3 ABEILLES, fantastic game. Wamenufaika. Oh my God.
KASACO TV, we make it happen.